Sema kwa sababu ni nafasi ya kuelewa. Yeah. No problem.
Sasa kuelewa. Umeona? Kwa by so doing hapa tayari tutakuwa tunatafuta nini king post kwa kutumia angle alotupatia na adjacent. Una adjacent, una angle, opposite utaipata. Umeona? Kwa opposite itakuwa sasa na nini? Na tan ya 32 times nini? Times adjacent 2.1. Tayari utakuwa umeshapata king post hapa. King post sana ngapi? Si ndio? Ukizidisha hapo, chukua tan ya 32 mara ngapi? Mara 2.1 utapata tayari urefu hapo utakuwa ni ngapi? Umeona? 1.3. Sasa 1.3 huku, angalia, huwa tunafanya kitu kama hichi. Basi unapokuja kuliezeka, si ndio? Ili liweze kuoverlap huku, si ndio? Huku liweze kuoverlap. Kuna vitu vingi vya kuangalia hapa. Utatumia bati kwanza, utatumia bati lenye size gani kuezeka? Umeona? Alafu pili, utakapokuja kuezeka utalazimika kuunga kipande juu au kuunga kipande chini cha bati.
Kwenye kuwezeka.
Ndio kwenye kuezeka.
Kwenye kuwezeka wanaanzia chini wanaenda juu.
Wanaanzia chini wanaenda juu. Kwa
Wanapopiga lile bati wanaanzia chini wanaenda juu.
unaweza ukajikuta kipande kinakaa wapi? Juu, na hicho kipande utakiweka chini sentimita ngapi? Kwa ili kuepuka hayo mambo, huwa tunaangalia hypotenuse yetu ni ngapi, then itakaa bati yenye urefu wa mita ngapi, alafu ndo tunakuja tuna recommend king post. Umeona?
Okay. Kwa hiyo hapo
Umeona? Let's say tuchukue calculated king post ni ngapi?
cosine. Umesema hypotenuse.
Tupate hiyo calculated king post tumepata ni ngapi?
Hapa inakuwa ni 1.31.
Sasa na 1.31, si ndio?
31.
Hiyo ndio king post tuliyoipata opposite, si ndio? Then tuje tutafute hypotenuse hapo.
Sin.
Unaweza kutumia cosine au unaweza kurudi kwenye Pythagoras ukapata, sawa.
Cosine ya
32. Pata ni ngapi?
2.178.
1.78. Kwa hypotenuse hapo utapata ni 1 point ngapi?
7.
1.78. Kwa approximately 1.8. Umeona? Kajengo kadogo sana, kana mita 3 after all. Umeona? Sasa kuna size za bati. Size za bati, bati minimum inaanzia mita 2. Mita 2 urefu, umeona, kwa 0.9 upana, sentimita 90. Umeona? Alafu likitoka lenye mita 2 linakuja lenye mita 2.5, 2.5 mita kwa 0.9 mita. Then linakuja bati lenye mita 3. Umeona? Mita 3 kwa 0.9 mita. Sentimita 90, umeona, kwa mita 3. Bati letu hilo.
Mita 3 tunasema upana.
Mita 3 ni urefu. Kuna yale mabati marefu kabisa, yana mita 3 upana.
Hii 0.9 upana.
Alafu kuna mabati yenye mita 2.5, kuna bati yenye mita 2. Lakini tumeona hypotenuse yetu hapa kwenye hii triangle ni moja point ngapi?
7 8
1.78. Kwa hiyo itakava 1.78 na kubaki kipande cha ngapi hapa? 2 kutoa 1.78. Let's say 2 kutoa 1.2.
0.2 kama sentimita 30 20 20.
Sentimita 30, sentimita 20. Umeona?
Iko wapi ile tape?
Tape hivi hapa. Kinabaki kipande chenye sentimita ngapi?
20.
20. Kwa hii engo tulioitumia, engo ya 32, bati letu sasa litaenea kwenye ile nini? Litaenea kwenye hypotenuse yetu, kwenye huu ularo, na litazidi ka kipande ka sentimita 20, ambako inatakiwa izidi sentimita 10 kwa ajili ya kumwaga maji kwenye gata.
Kwa hili inatosha.
Na kwa linatosha bati kwenye mita 2. Tukiezeka kwa engo ya 30 na ngapi?
32.
32. Umeona? Lakini tunapopandisha engo na hypotenuse inazidi kufanyaje?
Ongezeka urefu.
Kuongezeka urefu. Bora tunafanya ka project ka serikali hapo. Let's say tunatumia engo ya ngapi? Ya 32, tumie bati la mita 2. Kwa hiyo tayari bati hapo litakuwa linatosha. Kwa hiyo king post tunachukua hili, tunachukua king post ya 1.31, let's say 1.4, si ndio?
Hypotenuse ya 1.8, adjacent ya 2.1. Kwa tumeshapata pati zetu zote za truss. Tunakwenda kufanya calculation za mbao.
Mara mbili sasa. Idadi ya bati lakini okay, tumalize idadi ya bati basi. Maana
Hapo tulikuwa tunatafuta kwanza hypotenuse. Tukishapata hypotenuse tujue kwenye ile hypotenuse
mbao ngapi? Okay.
zitakaa namba ngapi za nani?
Yeah.
Za purlin.
Okay.
Tulisema tuanze calculate purlin. Umeona? Tumepata hypotenuse yetu ni 1.8. Sasa katika hii 1.8 kwa kawaida kutoka katika purlin moja hadi purlin nyingine, hypotenuse ikiwa ndefu huwa tunaunga, lakini kwa sababu ni fupi huwa tunafanya mita ngapi? Mita 1.2. Umeona? Haya, 1.8 gawa kwa mita 1.2 utajikuta zinakaa ngapi? Kuna ya kwanza itakaa hapa juu. Umeona kama alivyoonyesha hapa. Kuna ya kwanza itakaa hapa, pale ya kwanza itakaa juu, then ugawa kwa 1.2
Zinakaa kwenye interval ngapi ngapi?
1.2
Kwa hiyo moja, huo urefu ulikuwa ni 1.8, sio?
Divide by 1.2 tunapata ngapi?
1.5
1.5. Kwa hiyo zitakaa mbili, kwamba moja ikae hapa na hapa katikati zikae ngapi?
plus 1 sasa.
A plus 1 tatu plus 1 kwa 2.5 almost zinakaa tatu. Kwa hiyo itakaa moja hapa, ya pili hapa katikati, ya tatu hapa mwisho. Umeona?
Mita 1.2 sio kubwa.
1.2 1.2 hii hapa. Gonga msumari tu, unagonga msumari pale, unagonga msumari pale.
Sio hapo, 120.
Hii hapa tu hapa inakaa kingine hapa. Umeona? Japo wengine wao wanapeleka mpaka mita 1. Kwa mfano mabati ya vigae huwezi kuweka pale mbalimbali hivi. Lazima zikae karibu karibu. Umeona? Hata baadhi ya bati za msauzi, bati zina, yani utakuta nani zimekaa karibu karibu, pale zimekaa karibu karibu. Umeona? Kwa hiyo ina depend na aina ya material unayoenda kufanyia nini? Covering. Sisi tupunguze, si ndio? Tunataka tuimarishe. Tuweke ngapi?
Na mita 1.
Tuweke interval mita moja.
Interval ya mita 1.
Mita moja. Bado zitakaa zile zile tatu.
Hapo inatosha. Kumbe ipo standard.
Bado zitakaa zile zile tatu. Umeona? Okay, kwa tumeshapata namba za pale ni tatu. Haya, pale tuna calculate je? Oh.
Je, urefu wa kwenda vile?
Ndio tunakuja hivyo sasa calculate. Kwa urefu tumepata ni 6 point ngapi? 6.2. Kama length ya jengo zima, unaona 6.2, 6.2 unagawia
Mara urefu wa jengo zima kutoka mwanzoni mpaka mwisho.
urefu wa pass, tumejumlisha ile 0.6 na 0.6 tukapata 6.2.
Itakuwa ni mbili mara tatu sasa. Kujua urefu mzima wa hizo mbao zitakaa ngapi.
No, tunafanya hivi. Tunachukua kwanza, tunatafuta kwanza urefu ambao moja. Yaani tunatafuta kwanza yani ile pani nzima zitakuwa mbao ngapi?
Sawa, si ndio maana nasema watatu.
No, magawia.
Ya, yani na 6.2.
Chukua 6.2 divided by 3.5. 3.5 ni length ya nini? Ya ubao. 6.2 ni length ya paa zima. Umeelewa? Kwa tunataka tujue kwenye ile length ya paa zima zitakaa vipande vingapi vya mbao, kwa sababu mbao zinakuwa measured by piece. Itakaa mbao moja na kipande chenye sentimita 8. Umeona? Umeelewa hapo? Mbao moja na kipande chenye sentimita ngapi?
Na
Hiyo ni column, hiyo ni row ya kwanza.
sawa.
Lakini tuna row ngapi?
Tatu.
Tuna row tatu. Kwa hiyo unazidisha mara tatu mara mbili.
Kuna sawa.
Tunapata zitakaa mbao 10 na kipande chenye sentimita ngapi? 1.
Hapa hizi ni mbao 10.6. Maana ni mbao 10 na hizi ni idadi ya mbao. Sio sentimita, hizi ni pieces.
Pisi 10 na kipande chenye sentimita 63.
Sio kipande cha mbao 10 na kingine chenye point. Maana hizi ni idadi ya mbao, sio urefu. Au ni urefu?
Ndio maana nakwambia zinakaa mbao 10 na kipande.
Na nyingine kidogo.